Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu yangu Baghdadi, ndugu yangu Kasera, viongozi wote mlioko hapa, mwenezi wa mkoa, wabunge wenzangu nimewaona wamekuja hapa, mbunge wa Temeke, mbunge wa viti maalum, nafurahi sana kujumuika na nyie hapa. Viongozi wote mlioko hapa, wadau wote wa michezo, wachezaji, mimi nimetumwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Alikuwa amepanga kuja, alipata dharura jana ambayo huwakilishwi. Kwa hiyo aliniambia, aliniagiza nije nimwakilishe hapa. Kwa hiyo naleta salamu nyingi sana kutoka kwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ambaye ni mjumbe wa NEC kupitia jumuiya ya wazazi, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Anawatakia kila la heri katika shughuli hizi, anaziunga mkono na anafurahia sana kazi inavyoenda. Na alinipigia jana kunikumbusha kwamba nisisahau kuja, na alinieleza sababu, akanieleza ameongea na mwenyekiti vile vile wa mkoa kumweleza kwa nini ameshindwa kuja, hajadogosha shughuli hii hata kidogo. Kwangu mimi ni heshima sana kutumwa na naibu waziri mkuu kuja hapa, ni fursa nzuri, lakini nilikuwa nimeshakubali kuja kama mgeni kwa sababu mimi ni mdau wa wazazi kama waziri wa elimu. Huwezi kutenganisha shughuli za elimu na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nilishakubali, nilialikwa mimi binafsi kwa nije hapa na ningekuwa namsindikiza bosi wangu naibu waziri mkuu, lakini fursa hii imeniangukia vile vile leo kusimama kwa niaba yake. Napenda kueleza kwamba nitaendelea mimi binafsi kushirikiana na jumuiya ya wazazi kitaifa, na mwenyekiti nishamweleza, na katibu Mheshimiwa Hapi nishamweleza, na jumuiya ya wazazi Dar es Salaam wamekuwa wakinishirikisha kwa karibu sana, na mwenyekiti na timu yako, napenda kuhakikishia wakati wowote Mungu jalie, mkinihitaji nipo, nitakuja. Na jumuiya ya wazazi kwa ujumla kitaifa tulishazungumza mikakati ya elimu, namna ya kushikamana vizuri. Tulizungumza na katibu aliyekuwa mkuu wa wilaya sasa hivi, nimezungumza na Mheshimiwa Ali Hapi, nimezungumza vile vile na mwenyekiti. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya kulea, jumuiya ya elimu. Wizara yetu ndiyo jukumu kubwa ambalo tunalifanya. Na kwa kweli jumuiya hii nadhani, pengine nimekosea, lakini nadhani ndio jumuiya kongwe kuliko jumuiya zote. Lakini vile vile ni jumuiya ambayo ni rahisi sana kupotea kwenye ramani. Mwenyekiti, ni rahisi sana watu kusahau. Ukisema vijana, basi kila mtu anaona vijana. Ukisema jumuiya ya wanawake utaiona. Jumuiya ya wazazi ni rahisi kupotea kwenye ramani. Nadhani juhudi zinazofanyika hapa Dar es Salaam na juhudi zinazofanyika kitaifa ni kielelezo kwamba jumuiya hii haifi, itaendelea kudumu.
Walifahamiana, wakasameheana, wakapendana na tukatengeneza jumuiya ya wazazi iliyo bora na iliyo imara katika mkoa huu. Ndugu mgeni rasmi, siri ya mafanikio ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam si kingine, ni umoja ambao tumeuunga na kuheshimiana na tumejenga kupitia michezo hii. Mwaka huu, ndugu mgeni rasmi, wakati tunapokea kijiti cha uongozi wangu na kamati ya mtekelezaji ya mkoa, jumuiya ya wazazi ilikuwa na wanachama 152,000. Tunaposimama hapa, jumuiya ya wazazi kupitia michezo hii tumepata wanachama na kusajili kielektroniki wanachama 313,000, na leo hii wanasajiliwa takriban ya wanachama 500 ambao katika matukio ambayo tutakayofanya leo ikiwemo kutuzindulia, kugawa tuzo kwa wale wilaya ambayo imesajili kwa wingi, lakini pia kuwapa kadi wanachama wale 200, 500 ambao wamesajiliwa leo katika viwanja hivi. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam tunazingatia kikanuni matakwa yetu ambayo tumeyapewa kikanuni, ikiwemo kusimamia swala la afya. Jumuiya ya wazazi katika mashindano haya ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup, mshindi wa kwanza atapata milioni 5, kombe na medali za dhahabu. Mshindi wa pili atapata milioni 3, Kombe na medali za silver. Mshindi wa tatu atapata milioni 2, kombe na medali za bronze. Lakini kuna kategori 10. Kuna mchezaji bora, mchezaji mwenye nidhamu, goalkeeper bora, kocha bora na mengineo. Hawa mgeni rasmi watapata recognition, lakini pia watapata bima ya afya ya serikali ambayo itahudumu kwa muda wa mwaka mzima mpaka msimu wa tatu wa Wazazi Super Cup. Na tumelifanya hili kuunga mkono juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika harakati za kila Mtanzania kupata bima za afya. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako kuna banda la kuchangia damu, lakini pia banda lile wanapima ugonjwa wa selimundu, na mpaka sasa hivi kuna watu wanachangia damu na wamepimwa watu mbalimbali. Ndani ya wiki ya wazazi mwezi wa 4 mwaka huu watu wa selimundu walikuwepo na uchangiaji damu walikuwepo, lakini pia tulikuwa na hospitali takriban 7 na tulitoa huduma za afya bure kwa Watanzania na wana CCM. Naeleza haya kwa sababu Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kila inalolifanya linazingatia kanuni na taratibu na miongozo ya Jumuiya ya Wazazi ambayo ndiyo msaafu wetu sisi wana Jumuiya ya Wazazi. Hakuna ambalo linalofanyika liko nje ya vikao. Nasema haya kwa sababu kelele zimekuwa nyingi, Dar es Salaam ina shoti nyingi sana, mgeni rasmi. Kwa hivyo tuseme bado tuko ndani ya kanuni za Jumuiya ya Wazazi ndani ya mkoa huu. Watapiga kelele sana, lakini mgeni rasmi, sisi bado tunaongoza na tuko imara na hatuyumbi. Ndugu mgeni rasmi,